Tafsiri yake ni kwamba panapokuwa na msiba au kifo, akihitaji shehe mpaka azungumze awawai kuwakumbusha kuhusu kifo. Ile tendo lenyewe tu ya kifo mpaka kulipotea kwenye madarakani mpaka kufikia peke yake mawaidha mazuri sana kwetu. Tukichukulie kifo kama ametangulia mzee aliyeishi kwa miaka 98, na sisi hakina miadi. Kifo hakina miadi kwamba kuna wakati utapewa miadi, bwana, wiki ijayo. Kwa hiyo tukibebe kifo katika uzito mkubwa. Walikuja, walikuwepo kabla yetu, wameondoka, tutakuwepo sisi, tutaondoka, takuja kizazi na kizazi mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaposema sasa imetimia siku ya yaumul kiyama, basi zitafufuliwa wote, kila mtu atahukumiwa kwa amali zake.